Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametangaza ongezeko la wagonjwa wapya 84 wa ugonjwa wa COVID-19, ambapo kati yao ni wagonjwa 16 kutoka Zanzibar. Wagonjwa hawa wapya wanafanya idadi ya jumla ya wagonjwa wa COVID-19 nchini kufikia 254 kutoka wagonjwa 147. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyosainiwa na Waziri Ummy imeonyesha wagonjwa hao ni kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Kilimanjaro, Pwani, Tanga, Manyara, Tabora, Dodoma, Ruvuma, Morogoro, Lindi, Mara, Mwanza, Mtwara, Kagera na Rukwa. Wagonjwa wote ambao wapo Tanzania bara wameelezwa wanaendelea vizuri isipokuwa wagonjwa wanne wanaopatiwa huduma za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Taarifa hiyo imeeleza kumekuwa na vifo vitatu vilivyotokea Dar es Salaam vya watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19 na kufanya jumla ya watu waliokufa kufikia 10.